Habari, kwa majina naitwa Sara Gerard Nzalo, ni mtafiti msaidizi katika kituo cha kitafiti TARI Kifyulilo kilichopo wilayani Mufindi. Leo hii tumeandaa elimu kwa wakulima wetu juu ya uzalishaji wa zao la parachichi kuanzia katika kitalu mpaka shambani. Zao ambalo linapendwa zaidi sasa hivi parachichi ni jamii ya Hasi. Jamii hii tunailima hapa kwa ajili ya kuzalisha ili kuweza kuuza nje ya nchi na ndani ya nchi pia. Ni tunda ambalo linaweza kusafirishika na likakaa kwa muda mrefu, lina gamba gumu na gamba lake lina vipele vipele. Kwa hiyo nje ya nchi wanalipenda sana, na kwa kuwa wakulima tunapenda kwenda na masoko ili kupata faida, tunashauri sana wakulima waweze kuzalisha zao hili kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe na kwa ajili ya kuuza na kupata faida nzuri. Hapa kwenye kitalu chetu tumepanda miche ambayo ni miche ya kienyeji kutoka katika mapeke, baada ya kutafuta mapeke. Na hii miche ambayo mnaona imeota hapa hatujaibebesha. Kwa hiyo hii ni ya kienyeji bado. Tukibebesha ndipo tunapata jamii tunayoitaka sisi ya Hasi. Na lengo la kuona miche yoyote hii ambayo bado haijabebeshwa tumeipanda ni kwa ajili ya kutimiza ile lengo letu la kuuza nje ya nchi. Na tunahitaji kuzalisha miche zaidi na zaidi ya hapa mnapoyaona, ni mara 4 zaidi, bado tujafikia lengo ambalo tunataka tufikie. Tuna mpango wa kuzalisha miche ya parachichi milioni 5 katika kituo chetu hichi kwa ajili ya kuendana na masoko huko ulimwenguni. Kwa hiyo hapa tumeandaa elimu kwa wakulima wetu namna ya uzalishaji wa miche ya parachichi kuanzia katika hatua za awali nikimaanisha kitalu, na pia hatua za pili nikimaanisha shambani. Nikisemea hatua za awali kitalu, tutaongelea kuanzia ubebeshaji, vitu vinavyohitajika katika ubebeshaji wa miche yetu na vitu gani tufate ili kubebesha miche ambayo itakuwa imara endapo itakapoenda shambani. Na nikiongelea hatua ya pili ambayo ni shambani, tutaongelea je, ni jinsi gani tutakavyopanda ikiwa shambani, namna ya uandaaji wa shamba na jinsi ya kuandaa shimo la kuwekea mche wetu na vitu vinavyohitajika vikiwa shambani. Katika shamba ukiwa na eka moja, mkulima anategemea kuzalisha maparachichi mengi zaidi, nikimaanisha kwamba kwenye eka moja mkulima anaweza akapanda katika urefu wa 7 mita kwa 7 mita, ambayo inaweza akachukua miti ya maparachichi kuanzia 80 na kuendelea, ambapo katika kila mti mmoja wa parachichi ana uwezo wa kuzalisha kuanzia matunda 200 na kuendelea. Kuna ambao wanapata matunda 300, kuna wanaopata matunda 400, 500 na kuendelea, na kutegemea na mwaka ambao huo mti upo nao. Kwa hiyo mkulima, nikiongelea mkulima ambaye anapata matunda 200 ni mkulima wa chini ambaye yeye hahudumii shamba, anategemea mvua kwa ajili ya kumwagilia na pia hafanyi huduma za shamba kikamilifu, anaweza akapata kuanzia matunda 200. Kwa hiyo unaweza ukaona mkulima namna ambavyo parachichi inaweza ikakutoa kwenye uchumi wetu huu wa sasa hivi na kwenye masoko. Kwenye mti mmoja ambao unazalisha matunda 200, kila tunda matunda 4 yanakupa kilo 1. Tunaweza tukapata 1500 mpaka shilingi 2000. Kwa hiyo katika mti mmoja unapata shilingi 400,000 kwa msimu. Na kama tunavyojua mti wa parachichi unaanza kuzaa baada ya miaka 2.5. Na kila baada ya muda unavyozidi kwenda katika mzao wake unaendelea kuongeza idadi ya matunda yanayozaliwa. Kwa hiyo kama umepata 200, tegemea 300, 400, 500 na kuendelea. Na pia huduma ikiwa nzuri zaidi, basi unapata zaidi ya hapo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, nikipata 400,000 bila kuwa na huduma kikamilifu, naweza nikapata zaidi ya 400,000 nikiwa na huduma kikamilifu. Kwa hiyo tunashauri wakulima kujiingiza katika kilimo hichi cha parachichi kwa kuangalia masoko. Sasa hivi tunahitaji jamii ya Hasi, na katika eka moja unaweza ukapata hela nyingi sana kulingana na mti mmoja tu unakuzalishia 400,000 kwa msimu kwa matunda 200. Je, eka nzima yenye miti 80 utapata kiasi gani? Utapata hela nyingi sana na ukiwa na soko. Zao hili hustawi zaidi nyanda za juu kusini na kaskazini kulingana na hali ya hewa ya baridi kiasi na mvua, lakini pia sehemu nyingine ustawi japo mazao yanakuwa tofauti na hizo sehemu nilizotaja ambazo ni nyanda za juu kusini na kaskazini. Ndugu mkulima, hapa tuna miche ya parachichi. Hii ni mche wetu wa kienyeji ambao bado hujafanyiwa kubebeshwa, hujabebeshwa. Kwa hiyo huu ni wa kienyeji. Na huu wa kienyeji ukisema uende ukaupande bila kuubebesha, tegemea kupata mavuno kwa muda mrefu sana. Inachukua muda mrefu kuanzia miaka 6 na kuendelea. Kwa hiyo tunashauri kuchukua mche ambao ni wa kisasa baada ya kubebeshwa, ambao unakuwa huu jamii ya hasi ambayo inatambulika kwa sasa, ambao huu ukiwa shambani unachukua miaka 2.5 na kuendelea. Unaanza miaka 2.5 kuzalisha matunda. Kwa hiyo unakula matunda yako kuanzia miaka 2.5. Tofautisha na mti ambao utapanda wa kienyeji, huu utakupa matunda yako kwa kipindi kirefu. Mingine miaka 10 unaanza kula matunda, 6 unaanza kula matunda, 7 unaanza kula matunda. Kwa hiyo mkulima unaweza ukaona, je, ni njia gani na ni aina gani ya kupanda, wa kubebeshwa au wa kienyeji. Kama ni wa kubebeshwa, basi utakula matunda yako kuanzia miaka 2.5. Wa kienyeji utakupa matunda kwa muda mrefu. Na pia ni shauri wakulima waweze kujihusisha katika zao hili na kuweza kuzalisha maparachichi. Na niombe serikali pia iweze kusaidia wakulima kwenye kupata masoko, kwa kuwa wakulima wanalima alafu wakienda sokoni, soko likiwa kubwa, matokeo yake ni mazao kuharibika, kuoza na kukosa kile ambacho walikiwekeza katika juhudi na nguvu na mali. Kwa hiyo niombe serikali kuwasaidia wakulima kuweza kupata masoko, kuweza kupata, je, wanaweza wakauza wapi kama kukiwa na uzalishaji mwingi zaidi wa zao hili la parachichi, ambapo ni kitu ambacho sasa hivi kweli kipo kinaonekana kabisa na watu wanahitaji zao hili na ni nzuri sana huko nje.